Jina naitwa Mr. Alfred Robert Mwakibete, ni mkazi wa kata ya Itezi. Tumeleta maji hapa shuleni, shule ya msingi Tambukareli, kwa sababu tumeona kwanza kuna uhaba mkubwa wa maji ndani ya jiji letu la Mbeya. Sasa tumeona kwenye mtaa huu wa Itezi Magharibi kwenye shule ya msingi Tambukareli maji ni changamoto, na watoto kama unafahamu saizi wanakula shuleni. Sasa tukaona baada ya kwamba watoto waende wakaanza kuwasu kutafuta maji au walimu baada ya kuumiza kichwa wapate wapi maji, sisi tukaona basi tusogeze, tuchukue hili jukumu la kuleta maji hapa shuleni ili walimu waendelee kuconcentrate na masomo na wanafunzi pia waendelee kuconcentrate kile wanachofundishwa na walimu wao kuliko kuwaza maji tena. Kwa kweli issue ya maji ndani ya kata ya Itezi na mtaa husika ni changamoto. Sasa baada ya kuona ni changamoto maji, ndio maana tumeamua tulete maji hapa, lakini pia kuleta maji hapa tumeona tuwaletee wanafunzi maji ambayo ni safi na salama kwa ajili ya kukinga gonjwa la kipindupindu, ili watoto na walimu wasije wakaingia kwenye adha hiyo. Sisi kama wazazi, sio tu wananchi, kama wazazi pia tumeona hili jukumu ni la kwetu. Watu wangekuwa nyumbani kwetu tungewajali hao watoto. Kwa hiyo tulivyowajali hapa shuleni ndivyo tulivyowajali na nyumbani kwetu na hapa shuleni pia.
Jina langu naitwa Geoffrey Asajile Kajigili, ni mkazi wa kata Itezi, mtaa wa Gombe Kusini. Kiukweli kwenye kata yetu kuna shida sana ya maji. Shida ya maji kubwa ambayo inasababisha hasa kwenye nani kama za shuleni hizi, dispensary pale na sehemu zingine za jamii tunakosa kuwa na maji safi na salama. Nilikuwa na fikiri kama idara ya maji ingeweza kufikiria kwanza kipaumbele kwenye mashule na kwenye athara zingine zote za kijamii kuleta maji ili kuepukana na magonjwa mengi yanayoendelea kwenye mkoa wetu, hususan kipindupindu. Kuna magonjwa mengi sana ambayo yanatokana na kunywa maji machafu. Kwa watoto hawaangalii chochote wanakiweka mdomoni. Lakini idara ya maji ingekuwa imefanya kitu kizuri kuleta maji kwenye hizi taasisi na majumbani, mimi nadhani hata magonjwa tungeweza kuyakwepa sana.
Kwa majina naitwa Ibrahim Wakwama, ni mwenyeji wa kata Itezi. Mimi nashukuru mdau kwa kuliona hili ambaye ameweza kusaidia kutatua changamoto ya maji shuleni kwa kuleta haya maji kama unavyoyaona hapa. Kwa mimi nimshukuru sana mdau na niendelee kuwaomba wengine, wadau wengine waendelee pia kusaidia shule zetu, kwa sababu hapa shuleni kuna population kubwa ya watoto, afu ni watoto wetu. Kwa sisi kama wazazi lazima tuwalinde, ukizingatia pia kuna janga pia la kipindupindu hili. Bila maji itakuwa ni changamoto kweli kweli. Kwa mimi niseme nimshukuru mdau, na kama tunavyojua kata Itezi ina shida sana ya maji. Lakini kama wadau wameanza kujitokeza kutambua hii thamani kwamba watoto wetu inabidi tuwalinde na tuilinde jamii yetu kwa ujumla, mimi nashukuru sana. Na tuungane tuwe kitu kimoja kwenye hili swala la wadau, kwamba wadau waendelee kujitokeza kuendelea kufanya hii kazi, kwa sababu shida ya maji Itezi ni karibia wiki 2 wanafunzi wamekosa maji. Kwa maana hiyo sisi wazazi tunawajibika kwenye hili kwamba watoto wetu ili wawe salama na waishi mazingira safi, hata wanapoenda chooni, wanapoenda kupata chakula, wanapotaka kunywa maji waje maji safi. Kwa mimi namshukuru mdau na pia wadau wengine, kama kuna mtu ana uwezo wa kusaidia hii kata. Hii kata ina shule nyingi sana, ziko karibia shule 4. Kama kuna sehemu kuna shida ya maji pia wajitokeze, wasisite. Lakini mdau Katininda mimi namshukuru, Mungu ambariki, hata anapotoa pale azidi kumuongezea. Hicho tu ndo cha kushukuru, maana saizi tunahitaji Itezi salama, afya salama, barabara salama, kila kitu kiwe sawa kwenye kata Itezi. Kwa mimi namshukuru sana mdau Mheshimiwa Katininda, namshukuru sana sana kwa hili, kwa ajili ya utatuzi wa hii changamoto ya maji kwenye kata yetu ya Itezi.
Karibu mzee.
Asante. Kwa jina naitwa Eden Samuel Katininda. Mimi ni mkazi wa Itezi. Kuna siku nilipigiwa simu na yule dereva wangu wa Kenta, akanambia kwamba yuko pale shuleni, shule ya msingi Tambukareli. Akasema hapa pana changamoto kubwa ya maji, watoto wanatoka madarasani wanaenda kuchota maji kwenye mifereji huko kwa ajili ya matumizi ya pale shuleni, yani kupikia na mambo mengine madogo madogo ya vyooni. Sasa baada ya kunipigia hiyo akiwa pale yeye, na bahati nzuri yeye ana mtoto pale. Kwa hiyo akasema sasa tulikuwa walimu wanaomba kama unaweza kutusaidia, tunaweza tukawa tunawasaidia kuwapelekea maji. Kwa baada ya kupigiwa simu nikaongea na mmoja wa walimu, akasema kweli kuna changamoto ya maji, watoto wanatoka shuleni kipindi cha masomo wanaenda kutafuta maji kwa ajili ya matumizi ya hapa shuleni.
Kwa mimi nikasema kwa sababu tuna hilo gari hilo, hicho kilori chetu kinaweza kikafanya kazi hizo, na pia baada kwenda kuhangaika kutafuta maji kwenye mifereji, si tutakuwa tunanunulia kwa watu ambao wanauza maji. Sasa huku Itezi maji yanauzwa sehemu nyingi sana. Kwa mimi nikaongea na mmoja anayeuza maji kwamba atakuwa anatuuzia hayo maji. Karibu kila wiki tunachukua dumu 100 ambazo tunazipeleka pale shuleni kwa ajili ya matumizi. Lakini changamoto tulioikuta tena pale shuleni, tulikuta tenki lao limetoboka. Kwa sasa tukawa tumepeleka maji mengi na tenki likawa limetoboka. Kwa hiyo wakatushauri kwamba au wakasema kwamba ngoja kwanza watengeneze lile tenki ndio tutakuwa tunawapelekea madumu mengi. Sasa tuna uwezo wa kupeleka hata madumu 200 ili angalau kwa kila wiki tu tunapeleka madumu 200, 100 kwa ajili ya matumizi ya pale. Hiyo ndio changamoto ambayo nilikutana nayo pale shuleni.
So ulifanya kwa eneo hilo kama nani mzee wangu?
Mimi ni mkazi wa Itezi. Sasa changamoto zozote zinazotokea Itezi nawajibika kuzifanya kama nina uwezo nazo. Alafu kama kawaida mimi nilivyojieleza kwamba mimi ni mwenyekiti wa elimu, afya na mazingira. Sasa haiwezi kuwa elimu iko pale alafu tena mazingira mabaya mimi nikakaa kimya. Kwa hiyo natekeleza wajibu wangu.
Sawa. Mmefanya hivyo kwa muda gani sasa tangu umeanza kupeleka huduma ya maji?
Mpaka sasa hivi tumepeleka trip kama 4, 3 hivi. 3 tumeshapeleka. Mara ya kwanza tumepeleka yakaisha. Sasa hivi tumekubaliana kwamba maji yakiisha au yakipungua watakuwa wanapiga simu walimu. Kwa hiyo wamepiga simu tukawapelekea. Yakaisha tena wamepiga simu tukawapelekea. Kwa hiyo tumepeleka kama mara 3. Na si kwamba ni itakuwa ndio mwisho, yani maana yake ni kwamba maji pakitokea tu changamoto yote ya maji wanapiga simu tunawapelekea.
Katininda, shauku yako ni nini kwenye eneo hilo?
Ni maendeleo.
Nini?
Shauku yangu ni maendeleo.
Sawa. Tuna shule nyingi kwenye kata ya Itezi. Hatujajua, mimi sijui kwamba ni shule gani na shule gani ambazo hazina huduma ya maji. Nini mpango wako ili kuhakikisha shule zote zinapata huduma hii muhimu ya maji endapo kuna hizi changamoto?
Sasa mimi kama mimi siwezi kuzifuatilia shule ambazo sijapata malalamiko kutoka kwao. Shule yote ambayo itakuwa na malalamiko kuhusu mambo ya maji tutaisaidia kama tutakuwa na uwezo. Lakini hiyo shule ndio iliyoanza kulalamikia ishu ya maji. Wakati tunapeleka maji pale, pia tukafuatwa na walimu wa shule ya sekondari Itezi. Na wao wakawa na malalamiko yao kwamba pale shuleni kwao kuna matope mengi sana. Kwa hiyo wakaomba kifusi. Pia tumepeleka kifusi pale cha kutosha. Na sasa hivi ukienda pale watoto wanacheza tu. Matope yote ambayo yalikuwepo pale yameshafukiwa.
Wewe ukiwa ni mteja ukakosa huduma ya maji, si unatakiwa utoe taarifa ili na sisi tuangalie changamoto ni ipi. Kuta bomba labda limeziba, mtu amejifungia gate valve. Kwa hiyo mi nafikiri watujulishe tu, tutaenda tuangalie changamoto ni nini. Kwa maeneo mengine tusema hivyo, tumeenda tumekuta watoto wa shule wamefunga gate valve. Unajua watoto wanakuwa wanacheza wakati mwingine, naona kidude anakizungusha, kumbe anafunga. Basi tutafika hapo tuone changamoto ni nini.